Mpeni Mungu utukufu wake.
Amen.
Mungechapa na mikono mizito sana. Sasa jambo la ajabu sana, hebu sema hey. Jambo la ajabu sana ambalo unapaswa kulifahamu, hii vita ulionayo kwenye eneo la uchumi imeanzia kwenye nyayo ya mguu wako.
Amen. Amina.
Anasema ule nyoka atakugonga kisigino na wewe utamponda nini?
Yes.
Kichwa.
Yes.
Akishakugonga kisigino, automatic unakuwa na vita mpya kwenye kila hatua mpya ya maisha yako.
Amen. Amina.
Ukirudi kwenye ule Ufunuo 12 na mstari wa 3, anasema alionekana yule joka aliyemdanganya Adamu, akaonekana na rangi nyekundu.
Amen.
Alikuwa na vichwa 7 na pembe 10.
Amen.
Sema amen, abarikiwe sana.
Amina.
Biblia inasema na mkia wake unakokota theluthi ya nyota.
Amina.
Sasa cheki vizuri. Mwandishi anaona kichwa, anaona na mkia. Kichwa alikiona vichwa 7 na pembe 10. Lakini mkia wake, kichwa hakikufanya kazi. Kilichokuwa kinafanya kazi ni mkia. Unakokota theluthi ya nyota. Neno la mkia, kama wangechukua na kichwa, manake ungebaki kuwa kichwa. Akichukua na mkia, manake amerudisha hatima yako nyuma.
Amen.
Unabaki wa mwisho kwenye kila jambo.
Amina. Amen.
Na unashangaa mwisho wa kila jambo kwenye maisha yako una mapambano mazito sana.
Ndio. Amen.
Unamaliza ukiwa mnyonge.
Yes.
Nyoka kichwa chake ni kikubwa, ila mkia ni mwembamba sana.
Amina.
Mdogo sana.
Amen.
Sema amen, abarikiwe sana.
Amen.
Sasa utakachoshangaa ni nini?
Yes.
Matokeo kwenye maisha yako, unakuwa mtu wa kufanya mambo madogo madogo tu.
Ni kweli kabisa.
Yale mambo makubwa hauwezi kuyafanya.
Amen.
Hawa niitikiwa wameamua kunyamaza. Ngoja tutazame watu kadhaa hapa, alafu na Yesu atusaidie. Unaitika au wameamua kunyamaza? Sema amen na ubarikiwe sana.
Amen.
Ongeza amina nyingine ubarikiwe zaidi. Kitabu cha Hosea. Hosea ile 12 na mstari ule wa pili mpaka wa 6, tusome pale.
Amina. Kitabu cha Hosea sura ya 12 mpaka mstari wa 2 nasoma kwa jina la Yesu. Bwana naye ana mateto na Yuda. Naye atamwadhibu Yakobo kwa kadiri ya njia zake na kwa kadiri ya matendo yake atamlipa. Tumboni alimshika ndugu yake kisigino.
Alimshika nini?
Ndugu yake kisigino.
Watu wanashikwa kisigino toka tumboni. Ndio maana leo ni siku ya kukomboa siku yako ya kuzaliwa. Kuna watu toka matumboni walikamatwa kimaisha.
Amina.
Kisigino kimeshikwa.
Amen.
Sema amen na ubarikiwe sana.
Amen.
Na wanaokushika wamepewa mamlaka halali.
Ndio.
Ya kwamba akishika kisigino chako, hausogei.
Yes. Ni kweli kabisa kabisa kabisa.
Ni uzao wa nyoka.
Amen.
Ni binadamu.
Amina.
Lakini anapewa mamlaka halali.
Mamlaka
ya kudili na hatua zake.
Amen.
Uzao wa nyoka, sema amen.
Amen.
Hata humu kanisani wapo.
Ndio.
Kwenye familia wapo.
Wapo.
Kwenye ukoo wapo.
Ndio.
Yaani wao hawataki mtu apige hatua.
Amen.
Wanang'ang'ana na visigino tu.
Ndio.
Leo na kata kata mikono yao. Leo na ponda ponda vichwa vyao. Wanaong'ang'ana na kisigino chako. Hey! Hey!
Hey!
Lazima wakuachie.
Amen.
Amen.
Kwa nini haupigi hatua?
Kwa nini?
Nani anang'ang'ana na kisigino chako?
Nani huyo?
Nani aliyevuviwa nguvu za kukuweka chini?
Ndio. Nani? Yes.
Amekunasa kama magnet, kama sumaku.
Ndio. Sumaku.
Amekunasa usogei.
Ndio.
Leo nang'oa kisigino chako popote kiliponaswa katika jina la Yesu.
Toka Yes. Ai. Yes.
Piga mguu wa kulia chini, sema ai.
Ai.
Sema leo nachomoka.
Leo nachomoka.
Ai. Lazima utoke.
Amen.
Popote uliponasa, leo unachomoka.
Popote. Natoka.
Woo! Endelea kusoma pale.
Mstari wa 3. Tumboni alimshika ndugu yake kisigino.
Kutoka wapi?
Tumboni.
Toka tumboni. Kuna watu hawakutakiwa kuzaliwa kabisa. Unazaliwa mume mama anachukua mimba, mume anasema hiyo mimba itoe. Alafu kwa bahati mbaya sana wale waliokataliwa ndo wamekuja kuwa watu wakubwa zaidi katika familia kuliko wale waliopewa nafasi katika familia. Sema amen. Ukiona una vita toka mimbani, una vita toka tumboni, ujue ya kwamba hatima yako hapa duniani sio ya kawaida.
Amen. Amen. Amina.
Kuna watu walisumbua mama zao sana wakiwa mimbani.
Amen.
Endelea.
Na alipokuwa mtu mzima, alikuwa na uwezo kwa Mungu.
Alipokuwa mtu mzima, Alikuwa na uwezo kwa Mungu.
Naam.
Naam.
Alikuwa na uwezo juu ya malaika.
Alikuwa na uwezo mpaka juu ya malaika.
Akashinda alilia na kumsihi. Alilia na kumsihi.
Endelea.
Akimuona huko Betheli.
Ehe.
Naye akasema nasi huko. Naam, Bwana Mungu wa majeshi.
Ehe.
Bwana ndilo kumbukumbu lake. Basi mrudie Mungu wako. Shika fadhili na hukumu. Ukamngojee Mungu wako daima. Ni mchuuzi. Mizani ya udanganyifu imkononi mwake. Anapenda kudhurumu.
Ehe.
Mstari wa 8.
Hapo inatosha. Mwanzo 49 na mstari wa 16, soma pale. 49.
Yes.
Mwanzo 49 na mstari wa 16.
Soma.
Ninasoma kwa jina la Yesu. Dani atahukumu watu wake.
Dani atahukumu watu wake
kama moja ya makabila ya Israeli.
Kama mojawapo wa makabila ya Israeli.
Dani atakuwa nyoka barabarani.
Dani atakuwa nyoka barabarani. Unaona mambo haya?
Amen. Yes.
Yakobo anabariki watoto wake.
Amina.
Dani anamvuvia upako wa nyoka.
Amen.
Endelea kutamka, endelea kusoma.
Bafe katika njia.
Ehe.
Aumae visigino vya farasi.
Kazi yake ni kuuma visigino Huyu ni binadamu anatamkiwa maneno hayo.
vya farasi.
Endelea.
Hata apandaye ataanguka chali.
Yule atakayempanda huyo farasi, kwa sababu yule farasi ameng'atwa kisigino, ataanguka chali. Ninaamuru wote waliopanda farasi waje wapambane na wewe.
Ndio.
Waanguke.
Amina.
Piga kelele, sema waangushwe.
Waangushwe.
Daudi anasema njia zao zitiwe giza na utelezi.
Amen.
Tafsiri yake ni nini?
Yes.
Wanapopanga kukufuatilia, wasifike.
Ndio. Yes.
Waanguke njiani.
Ndio.
Wateleze njiani.
Ndio.
Wasikuone.
Yes.
Wasikufuatilie.
Ndio.
Wasijue unakoelekea.
Ndio.
Wasijue hatima yako.
Amina.
Na wapiga giza wote wanaofuatilia hatima yako.
Amina.
Sasa kitu kimoja unatakiwa kufahamu ni hiki. Nyoka alikokota theluthi ya nyota. Nyota ni nini?
Yes.
Nyota sio zile sayari zilizoko kule juu.
Amina.
Zile ni mfano.
Amen.
Sema amina, nabarikiwe sana.
Amina.
Nyota ni hatima yako.
Amen.
Mwisho wa kila jambo kwenye maisha yako.
Amen.
Hatima yako ni nini?
Yes.
Ulizaliwa uwe nani baadaye?
Amina.
Ndio hatima yako.
Amen.